Mkoani Tanga, mwandishi wetu anaarifu kuwa Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe amesema hatamvumilia mtumishi yeyote wa wizara hiyo atakayebainika kujihusisha na vitendo vya kuhujumu maliasili za taifa kwa kushirikiana na majangili.
Waziri Maghembe ametoa kauli hiyo wakati wa mkutano wa mwaka wa wahariri na wanahabari waandamizi kutoka vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini uliofanyika mkoani Tanga. Betha Mwambela anayo taarifa zaidi.
Vyombo vya habari, wahariri, wanahabari waandamizi wamekutana jijini Tanga, lengo likiwa ni kujadili masuala mbalimbali yahusuyo utalii nchini. Waziri mwenye dhamana ya utalii na maliasili Jumanne Maghembe akatumia nafasi hiyo kuwaonya baadhi ya watumishi wa wizara hiyo wanaoshirikiana na majangili.
Na sisi watumishi wetu bado tuna shida na watumishi. Unajua tuna watumishi wengi, lakini ndani ya wengi 90% wazuri, lakini bado tuna 3, 4, 5, 6% ya watu wasio waaminifu. Bado tunaangalia kwa makini, na pale tutakapomngamua mtu kwamba yuko kwenye shule hiyo, tutaendelea kuwatumbua ili waweze kuondokana, tuweze kuondokana na watu hawa, kwa sababu sekta hii ni muhimu sana kwenye uchumi wetu.
Alan Kijazi ni mkurugenzi mkuu wa TANAPA nchini. Hapa anaelezea mchango wao kwa taifa kupitia sekta ya utalii.
Mwaka jana tulichangia shilingi bilioni 27 kwenye mfuko mkuu wa serikali, na mwaka ujao tunategemea kuchangia kiasi cha shilingi bilioni 34.5 kama mchango wa moja kwa moja kwenda kwenye bajeti kuu ya serikali.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayubu Rioba kaelezea mipango iliyopo katika kuanzisha idhaa ya utalii kati ya TANAPA na TBC.
Kwa kweli tumeshachukua hatua, na hivi leo ninavyokueleza ni kwamba kuna kamati ambayo inaandika andiko, baada ya wiki 2 itakuwa imemaliza. Tutakuwa tunafuatilia leseni na naamini haitachukua muda kupata hiyo leseni, na tutaanza kujenga studio na tutaagiza vifaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri kuhakikisha tuna kila kitu tunachokihitaji ili tuanze sasa na sisi kuandaa vipindi. Vipo vingine ambavyo vishaandaliwa vya siku nyingi, lakini kuvitengeneza na kuviweka viwe katika namna ambayo itavutia kimataifa.
Nao baadhi ya washiriki wa mkutano huo wakawa na neno kwa serikali katika kuboresha na kukuza utalii wa ndani.
Kwa hiyo elimu zaidi iendelee kutolewa kwa wananchi na ile jamii ya chini ili wahamasike zaidi kutembelea hifadhi za taifa zilizoko ndani ya nchi yao.
Ujengwe utaratibu katika vyuo vya uandishi wa habari na pengine katika elimu ya sekondari na nyingine za vyuo mbalimbali kuingizwa kwenye mitaala ya masuala ya utalii ili kuongeza ari na ufahamu.
Nikiripoti kutoka viwanja hivi vya